Wa kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi na kuboresha upatikanaji wa taarifa za hali ya hewa kwa wakulima zimepata msukumo mkubwa baada ya Idara ya Hali ya Hewa ya Kenya kutia saini makubaliano ya maelewano ya muungano wa Bioversity International na CIAT. Ushirikiano huo unalenga kuimarisha huduma za taarifa za tabianchi kupitia matumizi ya teknolojia, ujenzi wa uwezo na ushirikiano wa kimkakati ili kuhakikisha wakulima na wananchi wanapata taarifa sahihi za wakati. Kupitia mpango huo, taasisi hizo zinalenga kuwafikia Wakenya zaidi ya milioni 1 kufikia mwisho wa mwaka 2026 kwa kuwapatia taarifa za hali ya hewa na tabianchi zinazoweza kusaidia katika maamuzi ya kilimo na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi.
This partnership is actually about turning science into climate action. It's about doing really good research, but also making sure that research, as you have said, Director, making sure that research actually then goes to what the CS was saying, to grandmother in the village.
If you look at the disaster risk formula, it is hazard multiplied by vulnerability divided by capability. You may not be able to do much about the climate hazard, but you can do something about the vulnerability. If you reduce the people's vulnerability, you reduce their exposure. And that's how we come in.
These farmers need to have information that they can use to make informed decision and information that is actionable. So these trainings are all about. So these 1,200 extension officers, in return, they will indeed do the same to different communities in the different counties.
Kwingineko.